Mungu akubariki sana wewe uliyekuja kwenye ibada. Na hakika hautapungukiwa chochote. Kama unaandika ujumbe wa asubuhi ya leo katika ibada ya Krismasi, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Fungua nami kitabu kile cha Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9, tasoma mstari wa 6 na mstari wa 7. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaoyatenda hayo. Hili ni neno la Mungu ambalo nalifahamu. Naomba tu tukajikumbushe mambo machache kutoka katika siku hii ambayo tunakumbuka kuja kwa ukombozi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sio birthday ya Bwana Yesu, kwa hiyo hatufanyi birthday. Tunakumbuka kuja kwa ukombozi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo hatufanyi birthday ya Bwana Yesu, bali tunakumbuka kuja kwa ukombozi duniani. Sasa ukombozi huu ukisoma maandiko, kuna siku tulijifunza somo linasema kila kitabu kinamzungumza Bwana Yesu. Tangu kitabu cha mwanzo kabisa unabii unaanza kutokea kwa habari ya Yesu. Mzee Yakobo siku moja kwenye kitabu cha Mwanzo, kama sio sura 49 sura 50, anasema mpaka atakapokuja mwenye milki ambaye watu watamtii. Maana yake alikuwa anamzungumzia Bwana Yesu. Mwenye milki atakapokuja watu watamtii. Lakini katika haya maandiko ambayo tumeyasoma, ni Mungu mwenyewe anafunua taarifa za baadaye sana, kipindi ambacho mwanae wa pekee atakuja ulimwenguni. Isaya katika Roho Mtakatifu akajikuta anatoa unabii huu akisema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu ni mtoto tofauti na mtoto mwingine wa namna yoyote. Anasema kwa ajili yetu, maana yake wanadamu wote. Hakuna mwanadamu mtoto anaweza kazaliwa kwa ajili ya watu wote duniani. Anaweza kazaliwa kwa ajili ya taifa, labda kuwa mfanyabiashara, kuwa rais ni sawa. Anaweza kazaliwa kwa ajili ya mume wake au mke wake ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wewe ambao kwenye ndoa unaweza kusema ulizaliwa kwa ajili yangu. Ni kweli alizaliwa kwa ajili yako. Si mmefunga ndoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaliwa lakini kwa ajili yako. Lakini huyu tunayemzungumza kwa ajili yetu wanadamu wote. Kwamba huyo kwa ajili ya watu wote, wanadamu wote, alizaliwa kwa ajili yao. Lakini huyu mtoto wakati anazaliwa tu, Biblia inasema uweza wa kifalme ulikuwa kwenye mabega yake. Kama leo kuna watu wanavikwa vyeo kwenye mabega, Yesu anazaliwa tu ana vyeo vyake tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni wa ajabu kweli kweli. Kama wewe unaona kuna mtu anapandishwa cheo, anavalishwa cheo mabegani, Yesu Biblia inasema uweza wa kifalme. Na yeye si mfalme tu, ni mfalme wa wafalme. Maana wafalme wote wanaowafahamu Yesu ni mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu ana majina mengi sana. Ukiamua kusoma tu Biblia kwa uchunguzi kwamba nataka niandike majina ya Yesu yote, majina ya Yesu, majina ya Yesu, naamini unaweza kupata hata 100 kwenye maandiko. Jua la haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Biblia inaanza kwa kutoa baadhi ya majina kama manne, kwamba huyu atakuwa mshauri wa ajabu, jina lake la kwanza. Mshauri wa ajabu. Kwa sababu gani? Anafahamu kitu ndani, anafahamu kitu mwisho kabla ya mwanzo. Ndio maana kuna siku moja kuna mwanamke mmoja alikuwa anataka kumuua kwa sababu ya dhambi. Walikuwa sahihi kwa akili zao, lakini mshauri wa ajabu akawaambia mwenye anayezani hana dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Wakaondoka wote. Kazi yake ya ushauri wa ajabu akaifanya kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hata mimi wala sikuhukumu hilo, sitende dhambi tena. Mshauri wa ajabu anasolve mambo kwa jinsi ya tofauti. Anaweza akasolve mambo kwenye maisha yako kwa jinsi ya tofauti. Inawezekana unalia, unahangaika, lakini akitokea huyu mshauri wa Wako watu walikuwa hawastahili kwa akili za kibinadamu, hawastahili kwenye macho ya kibinadamu ya kawaida, lakini Yesu alipoingilia kati aliwapa kustahili hata wale wasiostahili. Anaitwa mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mtoto ambaye tulipewa na Mungu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Hapo ndo wenye imani ndogo huwa wanachanganyikiwa. Yesu, yani Yesu kabla hajazaliwa anaitwa Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi ni watu ambao tunaishi na jamii ya watu wengi. Kuna wengine hawaamini. Kuna wengine kiwango chao cha kuamini kinaishia tu Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine kiwango chao cha kuamini Yesu ni mwana wa Adamu, wanaishia hapo. Wengine kiwango chao cha kuamini Yesu ni mtu. Wengine kiwango chao cha kuamini Yesu ni nabii. Lakini kabla hajatokea ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Ndio maana alipokuwa akiwaeleza wale ambao walikuwa wavivu wa kusoma maandiko, hawajamfahamu vizuri, anawaambia kwamba Baba na mimi tu mmoja, tu mmoja. Mwingine anahangaika, anahangaika, Yesu tuonyeshe Baba. Akasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine anasema hakuna njia ya mkato kwenda mbinguni ila njia ya kupitia mimi. Maana hakuna hata mmoja anaweza kuingia kwenye uzima wa milele bila Yesu Kristo. Unaishi kwenye ulimwengu ambao kuna dini nyingi. Nilikuwa nasoma mahali naambiwa kuna vitabu 16 vya dini wanavyotumia watu katika mambo ya kidini. Kuna dini 16 kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikuja kabla ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake siku ya mwisho asiwepo mwenye uzuru kwamba Bwana tulipata ile dini kwa sababu ulikuwa hujaja. Alishakuja kabla. Na Biblia inasema kwa ajili yetu amezaliwa, kwa ajili ya wanadamu wote. Mahali pengine Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wake pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ukisoma katika maandiko ya Agano la Kale, Biblia inasema Mungu atakuja kuhukumu. Si kweli jamani? Atakuja kuhukumu. Alafu Agano Jipya anayekuja kuhukumu ni Yesu. Sasa kama hujamjua Mungu huyo aliyesema Agano la Kale atakuja kuhukumu ni nani, leo umfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Bwana atakuja, siku ya Bwana iko, itakuja. Hiyo siku Bwana mwenyewe ndio Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa pia Baba wa milele. Baba ni chanzo. Maana mojawapo ya baba ni kama chanzo. Tuchukulie hali ya kawaida, baba kama mzazi, mwanake ni chanzo cha watoto wake. Si kweli jamani? Sasa Yesu ni chanzo cha watoto wa Mungu wote wanaoenda uzima wa milele. Anaitwa Baba wa milele. Maana yake hana mwanzo, hana mwisho. Nilipokuwa naokoka ilikuwa inanichanganya sana. Alafu wakati naokoka nilikuwa kwenye eneo ambalo 99% wote wanampinga Yesu. Ukisema mimi Kristo, jambo la kwanza, Yesu ni nani? Yaani wanakonyezana tuone anajibuje. Tuone anajibuje. Yesu ni nani? Wanataka tu wajue hapo. Namshukuru Mungu kwa neema. Nikajifunza taratibu, nikasema hapa Yesu ana majina mengi sana. Kumbe kuna haja ya kuwajibu watu kulingana na kiwango chao cha akili. Siku moja wakakusanyika wengi, yani watu zaidi ya 20 wa dini tofauti. Hey, wewe mchungaji tuambie Yesu ni nani? Hey, wameshaandaa na maandiko yao kutoka ndani ya Biblia. Ninachoshukuru wa dini zingine wote, chochote anachokihitaji huwa unatumia Biblia. Ni kwa sababu maandiko yao kama unadhani hawayaamini. Biblia yeye inasema hivi, ni kweli Biblia inasema, sio kitabu kingine, ni Biblia. Yaani mimi nikisikia tu nasema Biblia inasema hivi nafurahi. Wamekusanyika, Mungu akanipa tu hekima kidogo. Andiko moja la Yohana 3:31 linasema, ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Nikasema Yesu ni nani? Yesu ni yule ajaye kutoka juu, halafu yuko juu ya yote. Waliokuwa na maswali, akisema mwana wa Mungu, tunasema Mungu hajazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Yesu alikuja. Huyu Yesu akatuokoa mimi na wewe. Anataka tuwe mawakili wake. Usione tatizo kusema Bwana Yesu asifiwe hata kama ni mbele za watu.
Usiwe moga wala ambao mbele ya watu habari mambo, hakuna cha mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usisemee kanisani tu, uwe na ujasiri wa kuisema popote. Kwa sababu gani? Huyu Yesu ni wa thamani, amekununua kwa damu ya thamani, damu ya agano jipya, damu yake ya thamani. Alafu kwa damu hiyo wewe utapaingia uzima wa milele. Kwa nini waogope ambao hawawezi kupeleka uzima wa milele?
Amina.
Ifike hatua unaanza kuogopa. Kuna mtu mwingine anakwenda kanisani Biblia kama hii habebi kwa kuionyesha, anaweka kwenye mfuko huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kidogo teknolojia imezidi, kuna watu sasa wana simu mpaka za vitochi tu zina Biblia. Hamna haja ya kubeba hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mhubiri ambaye unahubiri kuanzia kutembea kwako. Ndio maana Petro alimwambia kutembea kwake tu kunaonyesha ni mwanafunzi wa Yesu. Kumbe hata kutembea tu kunaweza kuonyesha kwamba wewe ni nani.
Amina.
Muonekano wako, kauli zako, maisha yako unayoishi. Kwa unapopita na Biblia yako usipomwambia mtu twende kanisani, anaweza kusema hivi leo ni Jumapili, hata kama alikuwa amesahau.
Amen.
Akili akasema, ah, mbona mwenzangu anaenda kanisani? Iko siku anaenda kanisani kwa sababu alipoona wewe umeshika tu Biblia. Usiogope kuibeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama maisha yako ni michanganyo, hasa michanganyo iache. Anaitwa Baba wa milele, lakini pia anaitwa Mfalme wa Amani. Katika maandiko ambayo tumesoma hapa, Biblia inasema Mfalme wa Amani, Isaya 9 mstari wa 6. Kwamba katika majina yake manne hayo ya awali yaliyotangaziwa kupitia unabii, atakuwa ni Mfalme wa Amani. Baada ya tukio hilo, kuna tukio lingine kwamba huyu mtoto ambaye tumepewa, ishara gani itadhihirisha kwamba kweli huyu tumepewa? Isaya 7:14 inasema, tazama bikira atachukua mimba, Bwana mwenyewe atawapa ishara. Isaya 7:14. Isaya 7:14 Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kabla ya kumfikia Mungu lazima tumfikie Mungu kupitia Yesu. Kabla ya kumfikia Mungu lazima tumfikie Mungu kupitia Yesu. Mtu wa Mungu, Mungu alileta ishara kwamba bikira atachukua mimba. Maana huyu mtoto tuliyepewa, huyu mtoto ni wa tofauti. Hatokani na taratibu za kibinadamu za kawaida. Ingawa aliishi kama mwanadamu wa kawaida, ila aliyekuwa mcha Mungu, aliyekuwa anajua nini anafanya. Nikusaidie na wewe kwenye maisha yako. Uishi ukijua nini unafanya. Uishi ukijua kwa nini mimi naishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imbaji fulani wakaimba, sio mimi ninayeishi, bali Kristo yu ndani yangu. Washatambua kwamba ninaishi kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yangu. Mungu akaamua kutoa ishara na kukumbusha tu haya, najua unayafahamu. Lakini sasa kuzaliwa kwake Yesu kulikuwaje? Biblia inasema katika Mathayo kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Yule mtoto aliyesemwa miaka 700 kabla, yule mtoto waliotabiri tangia kitabu cha Mwanzo mpaka vitabu vingine vyote vinamzungumzia. Yule mtoto ambaye Musa anasema Mungu atamuinua nabii mfano wangu mimi. Yule mtoto ambaye Daudi na Yeremia anasema kutakuwa na chipukizi la Yese. Huyo mtoto ambaye mimi nasema roho ya Bwana itakuwa ndani yake, roho ya hekima na maarifa. Anakuja kutokea kwa namna gani? Biblia ikaweka utaratibu wazi, hamna siri tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukuwa na siri. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Fungua Mathayo sura ya kwanza. Mathayo mtakatifu sura ya kwanza. Tasoma mstari wa 18 hadi wa 25. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maanake ile taarifa ya awali sasa inakuja kudhihirisha katika uwazi wake. Kwa namna gani? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asiyetaka kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Kwa Yesu hakuzaliwa kutokana na utaratibu wa kibinadamu wa kawaida. Ndio yule mtoto ambaye Biblia inasema tumepewa mtoto mwanaume. Huyu mtoto alitokea kwa namna hiyo. Alipotokea ni kwa ajili ya wokovu. Biblia inasema kwa nini anazaliwa? Anazaliwa kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndio andiko ambalo tumesoma hapo. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu ana dhambi, ile dhambi haiondoki bila kusamehewa na Mungu. Na Mungu ameweka utaratibu, ni katika Kristo Yesu watu wanapokea msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika zamani za kale, katika Agano la Kale, mtu akifanya dhambi alikuwa anaenda kwa kuhani. Kuhani atampa maelekezo. Kama kalete njiwa mweupe ataleta. Watachinja ile damu ya yule njiwa, ndio wanaomba maombi kufunika ile dhambi, wala ilikuwa haifutiki. Inafunikwa, lakini maana yake hatahesabiwa dhambi tena, ila imefunikwa tu. Kama ni kondoo, kulingana na kosa au kulingana na maelekezo ya kuhani, wanachinja kondoo. Ile damu inayomwagika, wananena maombi pale, ni kwa ajili ya kufunika ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huu sasa Mungu akaamua kumleta mwanae wa pekee. Damu yake ya agano jipya, damu yake iliyomwagika pale msalabani iko hai kwenye ulimwengu wa roho, hata kuwahudumia watu wote duniani kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani damu ya Yesu iko tayari kwenye ulimwengu wa roho kuwahudumia hata wanadamu wote dunia nzima. Biblia inasema Bwana atusafisha na udhalimu wetu kwa damu ya Yesu. Atusafisha dhambi. Kusafisha maana yake ni kutakaswa, kuondolewa uchafu. Damu ya Yesu inaondoa uchafu, inaufuta. Mungu anaposema nitasamehe dhambi zao wala sitazikumbuka tena, maana yake hazitaonekana tena. Kwa wewe kama hujaokoka hata leo, ukiamua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi zako zote unazokumbuka na zile ambazo hukumbuki, Mungu anazifuta. Damu ya Yesu inafuta, haifuniki.
Amina.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Damu ya Yesu inafuta dhambi na haifuniki. Damu za wanyama zilikuwa zinafunika, damu ya Yesu inafuta ile dhambi, haitakumbukwa tena. Jitahidi kuishi maisha ya toba. Ishi maisha ya toba. Kadri unavyomkaribia Mungu ndio utaona kuna udhaifu mwingi unao, unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kadri unavyoendelea kumkaribia Mungu ndio utaona udhaifu. Yalimtokea Isaya. Isaya alikuwa nabii, tena nabii mkubwa kabisa, nabii mashuhuri kabisa katika wakati wake. Katika uwepo wa Mungu anasema, ole wangu mimi, mimi mchafu na midomo michafu, nimemwona Mungu. Yaani akajikuta alipomkaribia Mungu sasa kwenye ulimwengu wa roho, akatamani akajiona udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha ya toba. Ishi maisha matakatifu. Kataa dhambi, jitenge na dhambi, usitende dhambi tena. Ilikuwa ni neno la Yesu alikuwa anapenda kulitumia kwa wale anaowasamehe, kwamba usitende dhambi tena. Wewe ndio mwanangu, ugonjwa wako umeondoka, maana yake anamsamehe na dhambi, alafu usitende dhambi tena. Hiyo kauli Yesu alisema mara nyingi tu.
Hayo maisha yaishi, kwamba kama ilitokea ukakosea, basi usitende dhambi tena. Yesu alikuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie tu kwa kutoa ushauri kwamba tuthamini sana wokovu wa Bwana Yesu. Ni mimi huyu na wewe. Thamini sana wokovu wa Bwana Yesu. Kuthamini maana yake kujali. Kujali wokovu wa Bwana Yesu. Ujali huu wokovu wa Bwana Yesu. Usipoujali ni hatari. Kumbuka Mungu alimleta. Ona tu malaika waliohusika wa habari za Yesu ni wangapi? Ni wengi. Yaani malaika wanatumwa mbinguni. Ni kuonyesha kwamba Mungu yuko serious na hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel anafunuliwa kwenye ndoto, nikamwona mfano wa mwanadamu. Anayemfunulia ni malaika. Nikamwona mfano wa mwanadamu akaja, na kuna kundi lilikuwa upande wake. Mamlaka yake ni mamlaka isiyoweza kuangamizwa. Maana yake Daniel amethibitisha kwamba huyu Yesu ufalme wake hauna mwisho, hauna namna unaweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu kabla anatokewa na malaika kwa uwazi kabisa, malaika huyu hapa anamwambia, salamu Mariamu, umepewa neema na Mungu, utachukua mimba, utazaa mtoto. Mariamu akajisema, mimi simjui mume, anadhani ni kwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Akasema nguvu zake aliye juu zitakufunika. Malaika anatoa taarifa. Siku ile Bwana Yesu anazaliwa, malaika wanawatokea wachungaji waliokuwa wanachunga kondoo, kuonyesha msisitizo kwamba hili jambo ni serious. Hakuna jambo jingine ambalo lilikuwa na mwitikio wa malaika wa Mungu na nguvu za Mungu kama tukio la kuja kwa Bwana Yesu, ili tu mwanadamu aelewe. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema kwamba kuna andiko limetumiwa sana kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba yale ambayo Roho awaambia makanisa, mwenye sikio la kusikia na asikie. Yaani hivyo tu, kwamba kumbe kuna watu wana masikio ila masikio yao huwa hayasikii. Wakati ikizungumza neno la Mungu huwa wanaziba pa, alafu baada hapo wanatoa, wanaruhusu kusikiliza vitu vingine. Sasa mwenye sikio la kusikia na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Na makanisa yanayosemwa ni watu, ni mimi na wewe. Sasa tuthamini sana, tujali sana huu wokovu wa Bwana Yesu. Waebrania 2 mstari wa 3 itakuwa naishia hapo. Waebrania 2 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutapataje kupona kama tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huu ni wokovu ambao Bwana Yesu aliuleta. Wokovu ni msaada wa Mungu kumtoa mwanadamu kwenye dhambi, kumfanya mwanadamu kuwa miliki yake kwa ajili ya uzima wa milele. Wewe kama uko kwenye wokovu, shikilia sana wokovu na ujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa mchanga kiroho siku zote, kwamba leo umeanguka, kesho unatubu, kesho kutwa unaanguka. Amua tu kujali wokovu, ishi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuishi maisha matakatifu. Yesu alikuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lazima tuthamini jambo hili. Kwa kuthamini hili, wafundishe watoto wako njia ya Bwana. Kwa kuthamini hili, onyesha mfano kwa jamii inayoishi. Onyesha mfano kwa watoto wako kwamba kweli wewe umeokolewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.